Vile Lois alienda kufollow up na Sophie akasema hatoi do. Unaona, na msanii alikuwa kwa gari. Sisi tukasema kama hamumlipi then hakuna haja ya aperform. So unaona Vaga got angry and I remember Sophie saying, "Vaga, you know the agreement that we had."
So Vaga ni manager wa Steve, maybe kwa wale hamjui.
"After all I've done for you, how can you do this to me?" So unaona wakigombana, mimi na Lois tuko aya, mmefanyiana nini juu sisi hatujui, but msieke Steve kwa hizo issues zenu. So that is how mimi nilisema let me just resign because needs za mtu hazikui put first. Sitaki kuijipata in a situation where ati oh, umekula pesa za Steve nini nini, which is not really the case. So hiyo December after tumetoka Coast, I wrote my resignation letter and that was it for me na MIB. Ili kwa part za music, kuandika lyrics, hapo ako sawa kabisa. Hapo hata siwezi kuja ati nidanganye, oh. Hata mmekuwa mkiona quality za song za Steve, lyrics and all.
Oh, yeye ndo huandika?
Eh, but ikifika place ya maybe pali kitu ina involve structure ama pali money in money out, hapo ndo kuna shida.
Mumesikia hapo.
Ama hata generally tu well-being ya mtu. Juu unajua, as I've mentioned, for Steve huwezi mhandle kama vile mimi naweza kakuhandle. Like ina need some level of understanding, unaona? But ikifika point unajua huyu mtu ako na hii weakness, then you use it to manipulate him. That is where the problem comes in. Yes, utafanya akue kwa side yako for a while, but unajua one thing with the truth, it can never be hidden.
Hey beautiful people, what's popping on YouTube? It's me, your queen of content, Trudy Kitui. Not content, not only content, legit content. Trudy Kitui, and welcome to the best online TV show. And today, guys, I'm happy to meet my friend, someone mwenye tumepoteleana sana, but I remember it's not my first time to have her on my channel. Tumefanya fanya interviews kadhaa and you know her. Former manager wa Steve Simple Boy. Umeona mambo sasa kwa mtandao imechemka, vitu tu zimekuwa tu hivi hivi, yani hatuelewi ni nini inaendelea. So I have kumtafuta because she used to be manager wa Steve, na saizi at least kuna kitu anaweza tuambia to get to understand what is happening. So I'm here with Gift Nasimiyu. Aliacha interviews.
Tada! Eh, kiliniramba.
Ilikuramba?
Eh,
Na vile ulikuwa unani inspire.
but priorities tu zilichange honestly. But nitarudi, nitarudi.
Kweli? Utarudi?
Mm.
Sasa mimi nilikuwa na nikianza nakumbuka nikakujaga Kenya National Theatre nikakupata ukifanya interview na sijui ni kazini ya Miss Trudy ama nani.
Oh, Ben.
Nikaangalia nikasema aki I want to be like that.
Oh, na Becky.
I want to be like her. Yaani ulikuwa unafanya interview mimi nimesimama hivi sijaanza bado.
Uh-huh.
Nasema aki nataka kwa kaa udem. Ai.
Ona, look at you now. Eh, Trudy siku hizi ana kwa mtandao naona content after content. Eh? But unafanya kazi poa.
Thank you. Kwaje mama?
Niko poa, siwezi complain.
Aha.
Mm.
Kila kitu iko sawa.
Niko fresh barida.
Hey, okay. Umeongelea fresh baridi and actually we are here because of that. So saizi Gift, tukiangalia kwa mtandao story imekuwa mingi sana about Steve.
Mhm.
Steve amekuja kwa mtandao akalia, mambo haiko sawa.
Mhm.
Sasa mimi nataka kwanza tuanzie how you guys, we ulipatana vipi na Steve, then ukaanza kuwork aje na Steve?
Mhm.
Yeah.
So nilipatana na Steve by the way through Pretty Vishi juu hiyo time vile Trudy amesema I was doing content. So ile time nani Pretty ali trendingi, tukam DM akakubali kufanya interview na sisi. Then from that time ndio nika gain interest kwa hii story ya Steve juu alikuwa anasema ati tu ipo na management, unaona. So I went and had the meeting with Made in Kibera. Tulikuwa na mimi, Steve na two of his brothers and his sister, and then Made in Kibera akakubali kumwachilia. So that is how I met him, through Pretty. Mm.
So hiyo time alikuwa nani alikuwa na manage?
Alikuwa na manager na Made in Kibera.
Okay.
Mm.
O si hata Vaga.
Hapana, hapana. Si ni ile time yenyewe Pretty alikuwa anakuja online akisema oh, Steve anateswa, sijui anapewa punishment sana Made in Kibera, unaona. Only that for Pretty hangeweza kuenda meeting kwa sababu hakukuwa anaelewana na Made in Kibera. But once tumeenda meeting nilikuwa tuna update, wamesema ni sawa, watamwachilia but hatapewa accounts. Yeah.
Then when you started working with Steve, ilikuwaje like progress, then relationship yako na Steve?
Well, I think it was okay because nilianza kuwork na yeye around March 31st last year. Things were okay kwa sababu unajua kulikuwa na structure, tulikuwa tunajua who does what. Though initially I never really thought that maybe I wanted to be even part of the management, but nilifeel since nimemconnect ni poa mimi kukua hapo ndio at least nione vile vitu zinaenda. And that time nilikuwa nimeambia Pretty pia nita follow up kwa sababu Like I just felt like I owed her that, unaona? And for the longest time things were okay hapo March to November, like vitu zilikuwa sawa.
So the same time you were managing Stevo, bado ulikuwa na manage Pretty?
Yeah, nili work na Pretty for a while, then at some point tuka have ku part ways amicably. Juu unajua uwezi, juu unajua hiyo time I think
Ama uliwacha ku manage Pretty after waliachana na Stevo because now
Hapana, hapana, like okay, pia unajua priorities zili change. Pretty aka choose kupursue other things. Na for me nika feel like since this was not what I'd signed up for, acha tu like afanye apursue tu vitu zake on her own, unaona? So we just parted ways like that. Na nikasema since kuna Stevo hapa, let me just focus on that, juu anyway hiyo ndio ilikuwa imenileta huko.
Okay. So you worked with Stevo for how long?
For like March to November, hiyo ni around, acha tu ni count.
Count through. Madam.
8 months. 8 months.
What can you say about Stevo? Like ni mtu aina gani for that period of time you worked together with him?
Stevo is an amazing guy. He's really hardworking. Yeye hujituma. Hata kama umewahi kuja kwa show yake, maybe akiperform Kisii, wherever, like unaweza tu ona from the way he performs kwa stage, like anajituma. And then for Stevo pia ni ule mtu mwenye aki unafaa kumuelewa juu honestly speaking siwezi handle Stevo vile mi nakuhandle. Unaona, like there's some level of understanding yenye unafaa kuwa nayo na Stevo. Na si kupenda kwake, unajua at times tunazaliwa but we don't choose like vile tunataka maybe organs zetu zifunction, unajua? So that is something that people don't understand. Hata watu wakikuja wakisema, "Oh, mbona Stevo hajitetei?" like you can't really understand. Si kupenda kwake, unaona? Like he just battles a lot of things na hivyo tu ndio ako. So like ni mtu tu mwenye unamelewa tu na unamhandle polepole.
Okay, ukiwa pale ukimanage Stevo kwa story na Fresh Barida, story na Fresh Barida and ulitoka, hatujui progress ya Fresh, uliacha ikiwa wapi because sisi tuliona imepostiwa somewhere, tujui kama uliacha ikiwa iko sawa complete ama uliacha ikiwa wapi?
I'd say nikitoka tulikuwa tumefanya sampling, I think three sampling, tulikuwa na three sampling phases. Kutest tu vile hizo drinks ziko, kuwork na manufacturer, kupeana feedback on what to correct and all that. So saizi the update is okay, that one will have to be it have to go on hold for a while because even the investors, like unajua si fair kwao kujiweka kwa kitu and then at the end of the day they feel like they're investing but mtu wanajaribu kusaidia, he's not really benefiting. So for them also, like they need to be sure that if they are to continue investing in the project, the person who's supposed to benefit ata benefit. So for now itakuwa tu on hold hadi wakuje, because I think that they're from Canada actually. Wakuje, we have a meeting, tujue vile kunaenda, because if Stevo is not going to benefit, then hakuna haja ya wao kufanya hiyo project.
Okay.
Yeah.
So December kulikuwa na scandal yenye we mtandao ilikuwa imewaka, nyinyi tu maslay queen wawili, wewe na Lois, mlikuwa mna trend sana, mlikuwa na show Mombasa and mlikuwa na misunderstanding, this disagreement here and there about Stevo not sijui asi perform, sijui Stevo perform, and I think that is why you stopped working with yeah, MIB, right?
Yeah.
MIB. Tell us more about it. What happened? Because I never got a chance to do an interview with Gift. So leo sasa nataka tuambie what happened ndo story ikafika place ilifika.
Okay, so unajua, okay, MIB tulikuwa watu watatu, Vaga, mimi na Lois. So at some point Vaga got into an agreement with another party on behalf of the artist. Unaona, so walienda kwa hiyo sofa ya entertainment wakaelewana, of which sisi, mimi na Lois tulikuwa tu tunaona vitu zinapostiwa kwa IG ya Stevo, ma flyers manini, but hatuna idea.
Hamna idea.
So the structure was hakuna mtu anafaa kupost kama Stevo amepata deal ama anafaa kuperform, they should first send in the down payment even before waanze kumweka kwa maflyer manini manini.
Poster.
So sisi tukiona flyer tunashangaa pesa ilitumwa, si ndio hatujui ama kulienda aje, but tukifollow up hakuna pesa ilitumwa, unaona?
Kunaendaje?
So for us the issue was Vaga ameget into agreement na mtu mwingine, pia alikuwa part of planning hiyo sofa ya event.
Na hajaambia.
So unaona it doesn't really make sense because conflict of interest haikubali. So hapo ndo conflict ikaanzia, because us going to Mombasa, by the way, we were going to shoot a collab with Dogo Skills. So Vaga kujua tumefika, anapiga anasema, "Oh, leteni artist wangu, bring the artist." So hapo ndio disagreement ikaanzia. And then tukakubali sawa, acha tupeleke Stevo kwa venue, juu alikuwa amesema tukifika kwa venue watapatia Stevo do. Kufika kwa venue, Stevo Because that is the agreement.
Before sasa hapa aingie stage.
Hawezi ambia msanii tutamlipa after.
After,
And then for Vaga, because wewe una work na huyu mtu, unafaa kuwa una put needs zake first, unaona? But that was not the case. So sisi tumefika kwa venue, we find that haya, Vaga is the one who had worked with Sofia, so akatubukia room because alikuwa ameassigniwa, yeye ndio ako in charge of accommodation. So him booking a one room for us, si ati ni kitu hakukuwa anajua. Like he did it because it was just an intentional act.
So he booked a one room for you, Stevo, you and nyinyi na msanii.
Na Stevo na Lois. Sasa si tunashangaa, okay, Hatujajua alikuwa analala wapi.
Na Lois. Na yeye.
And he said asubuhi Sofia akikuja mtapewa pesa. Asubuhi Sofia akukuja, si tunangoja do. Show iko jioni, tunamwambia kusema ukweli Steve hatakanyaga stage bila pesa, unaona? So we didn't really have any conversation with Sophie really, but si tumekaa tu kwa room tuna chill juu tumejiambia wasipomlipa naye msanii hapandi kwa stage. So katikati ya usiku ndio tukahave hiyo conversation na Eric. Eric akisema tioni kujeni tu kwa venue, I'll ensure that msanii amelipwa, which was not really the case.
Msanii amelipwa.
So vile Lois alienda kufollow up na Sophie, Sophie akasema hatoi do, unaona, na msanii alikuwa kwa gari. Sisi tukasema kama hamumlipi then hakuna haja ya aperform. So unaona Vaga got angry, and I remember Sophie saying, "Vaga, you know the agreement that we had."
So Vaga ni manager wa Stevo, maybe kwa wale hamjui.
"After all I've done for you, how can you do this to me?" So unaona wakigombana, mi na Lois tuko aya, mmefanyiana nini juu sisi hatujui, but msieke Stevo kwa hizo issues zenu. So that is how mimi nilisema let me just resign because needs za huyu mtu hazikui put first. Sitaki kuijipata in a situation where ati, oh, umekula pesa za Stevo nini nini, which is not really the case. So hiyo December after tumetoka Coast, I wrote my resignation letter and that was it for me na MIB. Yeah.
So the issue, wewe kuamua kuquit MIB ni ilikuwa hiyo story ili happen Mombasa.
Juu uko sure gani ingine ita have kuhappen, because ilikuwanga tu a lot of drama, tunavutana kwa corridor, Vaga anavuruta Steve ati, oh, nimesema lazima utapanda hiyo stage, I'm the one who made you. Mimi drama kama hizo, by the way, sipendi, unaona? So for me nikasema tu ni sawa. Hata kuna time Steve alikuwa amesema anataka kuwork na mimi na Lois, then at some point akaanza kuwork na Vaga. As I've mentioned, Steve ni mtu mwenye unafaa tu kumwelewa juu aki unafaa tu kumwelewa. So he was manipulated na akarudi bado kuwork na Vaga. So unaona exactly 6 months down the line tuko na now the same issue ya, oh, msanii anateseka, msanii ana pesa, unaona? And I remember that time watu wakisema, oh, sijui Maslay Queen, Maslay Queen hawafanyi kazi, ati sisi ndio reason ya downfall ya Stevo. And what people don't know is mimi, by the way, ndo nilikuwa na handle payments za Stevo from hiyo March to November. And even Stevo can tell you there is no single day ameikosa kulipwa. And it was not ati him being paid sijui cash ama M-Pesa. Check ilikuwa inadepositiwa kwa account yake. Deal ikiingia unamwambia hii deal unalipwa 100K. Kwa contract ulisign nini, hii ndio percentage yako, unaona? And then Steve angekaa chini na Atieno, come up with a budget, wanajua shopping, hii pesa ndio inaenda kwa shopping, gani inaenda kwa emergency account ni hii pesa. So unaona when Lois and I left, contract pia I understand it changed, unaona, to the point that sasa wakaambiana ati waende 50-50, but no written contract was signed. So from that time siko sure kama Steve alikuwa na receive any money, like I'm not really sure.
So nani alikuwa na handle accounts za Stevo?
After tutoke?
Aha, maybe mkiwa ni wewe.
Well, siku yes, ninge maybe deposit check ni ensure amepata pesa, ni ensure ako na saving, but access yeye ndo alikuwa na An access bank zake.
An access.
And for him hata hakukuwa na debit ama credit card. Like angeenda kwa bank physically, tumia biometrics to withdraw the money for himself, because tulikuwa tunafanya hivyo ku avoid hizi issues za mtu ame withdraw pesa on his behalf, unajua, because it can happen, unaona? But I don't know ilifika what point manager sasa akakuwa na access ya bank yake.
Okay, so in short, saizi manager ndo amekuwa na access ya Stevo.
Yeah, Yeah.
Like toka mtoke. We. So maybe was it the first case maybe iliwahi happen you guys could disagree mkienda mahali, you, Vaga and Lois, maybe mmeenda pale mnapata Vaga amefanya vitu zake na hamjakuwa informed, ama it was the first one?
Well, it was not really the first one because hata most of the posts, unajua ungeingia Instagram, kuna vitu zingine, yes, watu wanasemanga ni showbiz, but the moment you start Doing showbiz with material things, unaonyesha watu ati Steve ako na magari, Steve ako na nyumba Na hana, it damages the brand in a way, kwa sababu mtu atashangaa ukisema unichangie na kuchangia aje na ulituonyesha uko kwa jeep ama uko kwa nyumba sijui inakaa aje, unaona?
Na hana.
Like tulikuwa tuna disagree even kwa post zenye zinaenda social media. Ama watu wenye Steve maybe anafanya collabo na wao, like we are just disagreeing over such things, ama maybe pesa inafaa kukuwa put aside for his projects, then hiyo pesa time ya kuiweka kando inakuwa issue. So yeah, we were having arguments about such things.
Okay. So Gift, juzi tumeona Steve amekuja kwa media, analia, hana pesa, hana nini, anateseka na yani kila mtu ako zile za Steve aje, na tunajua Steve ni brand kubwa, hatuwezi expect akuwe hivi. Sometimes wadaga Steve akiwa pale live TikTok, watu wanatuma magift. Haya, tunaona Steve sijui. Sasa labda utuelezee hata before utoke pale, life ya Steve ilikuwa aje, na pia labda yani we want to understand more about Steve because Gift amework na Steve for like 8 months. Yeah, you know better. Juu sahii kuna mtu ako mahali na tuambie ukweli.
Well, I think life ilikuwa imeanza kupick, to be honest, kwa sababu what we used to do, unajua YouTube pekee haitatosha, kwa sababu unajua ukiangalia ngoma za wasanii inakuanga 3 minutes, 4 minutes, which ideally hauwezi weka ad, unaona? So pesa pia si ati ni hivyo mingi. So tulikuwa tuna work on kutafuta deals na kutafuta hizo ma shows za club. Na unajua hizo vitu, by the way, most of the time haukangi chini unangoja ati ikupate, ati jue ni celeb, ati oh, watu watanitafuta, unaona? 'Cause tumekuwa tukizunguka around na Lois so many times, tukienda kwa clubs physically tunasema, "Aki peni Stivo show," unaona? Tunatuma emails and all, and that is how tulikuwa tunapata shows, unaona? And even Mavo was helping out. Mavo ndo alikuwa na work na Stivo kama producer. Angetafutia Stivo shows, unaona? Anamconnect na akiona maybe other artist wamepata show na kona connection kwa hiyo club, angeconnect Stivo. So that is how he was getting extra income. So unaona akipata hivyo, mimi na ensure anapata pesa yake na maisha inaendelea kusonga. So vile tulitoka, unaona hata wajakuwa akitafuta shows, wajakuwa akitafuta deals, wanaendelea tu na maclout, sijui oh, send me gifts, na hata Steve sijui hapati hizo gifts. So I mean.
Okay, acha niulize hii swali, Gift. Hizi songs Steve hutoa ni MIB humsimamia ama ye hutoa, like ye hutolewa song na watu ama kunaenda vipi?
Well, to be honest, most of the songs Steve amekuwa tu akisaidiwa. Unaona, for example, I've mentioned about Mavo. Mavo amekuwa akifanyia Steve hiyo production bure, unaona?
Bure, ehe.
Someone like Trey Jules anasema ati, "Ah, mimi nina sacrifice, I'll shoot for Steve maybe five videos." So unaona, like hivyo ndo kumekuwa. Like from the beginning. Actually, the only video I remember us paying for ni ile Fresh Barida remix alifanya na kina Meja. That was the only one yenye tuliailipa.
Hizi zingine ni kusaidiwa tu, amekuwa akisaidiwa. Kwani pesa za Steve zihuenda wapi?
We sijui. Kusema ukweli, by the time nitoke, okay, mi naweza account for the money ya between March to November. Juu hata because I've said ilikuwa namlipa through check. So if we were to even counter check records zenye mimi niko nazo, go to the bank, get all the checks between that period, hizo zinafaa kutally, unaona? But sa from hiyo time nitoke mimi na Lois, honestly siwezi jua.
Usijua Steve pesa zake.
Siwezi jua, siwezi jua at all. Juu Steve naye ana claim hajakuwa akipata pesa. So na yes, wajakuwa na shows, but wamekuwa akifanya collabo na artist. So siko sure pesa imekuwa ikienda wapi.
Okay, hauko sure, but wewe umework na the manager now, the manager mwenye sijui niseme jina, naona ameandika barua ya kuacha kuwork na Steve. Cha nitamuita former manager because Tuko former wengi.
Tuko former wengi.
Sasa nyinyi mnataka kuachia nani Steve?
No, ni vile unajua pia hauwezi shinda umelazimisha watu wafanye kitu. Juu I kept on saying the moment umetoa Steve kukua focus, watu hawata support vile unadhani. Hakuna vile mimi manager ati naweza chukua artist nianze kufanya collabo na yeye. It doesn't make sense and it doesn't work like that. But I stand to be corrected. Mafans, kama mnaona inaworkingi hivyo mniambie, but mimi kenye najua, it doesn't work like that. So the moment umeswitch hiyo focus, unataka kucompete, mimi ndio nataka spotlight, acha msanii akae kando, like inaletanga shida.
What can you say about the manager sasa, the former? Wewe umework na yeye juu sasa saizi watu wana complain sana, wanasema amemtumia, amekula pesa za Stevo, hajakuwa akimpatia pesa. Wakiangalia Stevo anaishi bedsitter na Stevo ni msanii mkubwa mwenye anafaa kuwa anaishi maisha poa, unaona? And the wife also, venye alikuwa anasema kwa video, like they don't get anything. So what can you say about the manager now, the former mwenye sasa anatoka? We ni former former.
Former, former.
Eh, ni former, new former.
Okay, kusema ukweli, kwa part za music, kuandika lyrics, hapo ako sawa kabisa. Hapo hata siwezi kuja ati nidanganye o. Hata mmekuwa mkiona quality za song za Stevo, lyrics and all.
Oh, yeye ndo huandika?
Eh, but ikifika place ya maybe pali kitu ina involve structure ama pali money in money out, hapo ndo kuna shida.
Mumesikia hapo.
Ama hata generally tu well-being ya mtu. Juu unajua, as I've mentioned, for Stevo huwezi mhandle kama vile mimi naweza kakuhandle. Like ina need some level of understanding, unaona? But ikifika point unajua huyu mtu ako na hii weakness, then you use it to manipulate him. That is where the problem comes in. Yes, utafanya kwe kwa side yako for a while, but unajua one thing with the truth, it can never be hidden.
Yeah. But according to you, Gift, do you think Stevo anateseka venye amekuja kwa media akasema? Juu pia it sounds bad. Msanii kama huyo kukuja kwa media ati watu wamchangie. Si tunajua Stevo ako na management strong, tunajua Stevo ako na ka account mahali amesave tu pesa tuzuri, then now he's coming kwa media ku like ana request watu wamchangie. So wewe, according to you, Stevo anateseka?
Well, ingekuwa between March na November na Stevo amekuja akasema watu wamchangie, pia mimi ningeshangaa. Juu unajua nilikuwa na ensure huyu mtu analipwa, ana save, kwa nyumba kuna kila kitu, tuna work na Lois hivyo tuna ensure. But sasa from the time nitoke, siko sure about hata status ya bank zake. Unajua, like siko sure kama amekuwa akilipwa, kama amekuwa akilipwa imekuwa through which method, is it cash, is it bank? So siko sure, like sina anything to back up hata hizi allegations zenye amekuja akasema anateseka. Mimi unless now I see hizo financial statements pali niliachia, I can tell, kwa sababu unajua pia kwa financial statements lazima uangalie historic patterns, unaona? So nikiona that enyewe kuna pattern hapa ama amelipwa kenye haiko kwa contract, ndo naweza sema maybe hapo alinyanyaswa ama anateseka.
Do you talk to Stevo?
Yeah, once in a while I call him, tunaongea, even at Yeno.
So maybe ni kitu gani wao kuambia hiyo time sasa you call him ama venye huwa mna communicate, wao kuambia nini?
Utarudi siku gani?
Oh.
Yeah, like anashindanga akisema ati nyinyi na Lois hamkuji kunitembelea. But unajua, for me I made it clear na Stevo, the moment umechoose kuwork na Vaga, mimi sitaki kukuwa involved. Juu unaona sasa scandal kama hizi, sitaki ikuwe ni kama ati we wale maslay queen walikula pesa za Stevo sijui nini nini. So for me nilikuwa tuna try ku keep my distance so that isikae ni kama pia na interfere na projects zao.
Given a chance, maybe do you work with Stevo again? Sasa now that unajua mi nimeona watu wakirequest sana, I've been going through comment section wakisema, "Gift anafaa tu kurudi kumanage Stevo because sasa vile kunaenda Stevo ataisha."
We?
So unaweza consider kuwork tena na Stevo?
We, Trudy. We, that is a hard question.
Due to public demand. Due to public demand.
That is really a hard question, but maybe tu uko kwa umbali. Like siwezi taka kukuwa pia actively involved. Maybe tu ni ensure that maybe analipwa, kumguide kwa investments and all, but pia kuensure that kuna structure. Like that is the only way naweza work na Stevo. Kwa sababu pia like aki sipendi hii back and forth, back and forth, anateseka, hateseki, like it's just a lot.
Yeah.
So maybe tu kuensure that analipwa, kuangalia statement zake, kuwasaidia kubudget, kwa sababu mimi by the way nimesomea finance. Wale mnaniita maslay queen. Yeah, that is my area of expertise. So at least hapo naweza kamsaidia kujua vile tuna diversify hizi sources of income, unaona? But even before nikubali hata kurudi kuwork na yeye, lazima ni understand situation iko aje. Juu unajua pia when it comes to branding, hawezi kuwa unacheza hivyo na brand name ovyo ovyo, kwa sababu pia mafans, like mafans huchoka. Hawezi kuwa unakuja unaambia watu leo niko sawa, unaonyesha magari, kesho siko sawa. It will even be hard ku approach brand, ku prove to them that you can get the job done, unaona? Kwa sababu hizi brands hazijakuwa zikikuona ukinyanyaswa standing up for yourself, unaona? So it will be really hard and it will take a lot of work because it means like trying to revive this brand na kutoa tu any blemishes from it, because saizi iko too messed up.
Yeah. I know.
Yeah.
Okay, so maybe how about Stevo's family, because pia kumesemekana wamechangia sana Stevo kuishi life mbaya, sijui pia wanamtumia aje, I don't know, maybe if you know anything about the family.
Okay, naweza sema hakuna boundaries. And then pia at some point Vaga ali let in the family too close. Unajua kama mimi na kumanage kama artist, kusema ukweli family yako inani concern sana, maybe to a certain level, but there is no way naweza kuwa very involved kwa vitu za familia yako. So unaona pia vile, kwa sababu unaona Steve akikuwa made in Kibera, there was an incident where brothers wake wangetumia debit card yake kuwithdraw pesa. So that shows that yes, ni family, but pia lazima uwork na wao ukikuwa careful, unaona. So Vaga kuwa bring even close ili make it even worse, kwa sababu anytime wangetaka kumanipulate Steve, huko ndo angekimbilia, unaona. Na Steve, the moment familia yake imemwambia baki kwa hiyo management, atabaki, unaona.
Oh, Steve ni mtu tu wa kusikiza kitu anaambiwa.
Steve naweza mwambia sema hivi, enda kwa interview useme hivi, na hivyo ndo atasema. As I've said, Steve ni mtu unamhandle, like utamhandle vile mimi nitakuhandle. Lazima like lazima tu uelewe hivyo ndo ako. Like lazima ukuwe tu patient na yeye, uelewe that kuna tu kakitu.
We, but wacha tu hope utarudi. In case urudi. Urudi.
In the meantime tu Wakenya mchangieni. Honestly sijaenda kwake kuona situation ama sijaangalia hata banks and all, but for me I take Atieno's word, to be honest, kwa sababu even time tulikuwa bado MIB na Lois, Atieno would follow up, anajua Steve amelipwa, nina update, unaona. Kama ni budgeting wangetuma, tuna work out, tunajua everything. So she was in the know of everything that is happening. So I think even for her, the reason amekuja out kusema is because yeye mwenyewe haambiwi chochote na hayuko aware.
Okay, juu pia venye umesema Steve ni mtu wa kuambiwa, akiambiwa sema hivi anasema. So pia tulikuwa pale comment section tukasema Steve ni kama ametumwa na mtu akuja aseme hivi, sijui aseme hivi, aseme that, vitu kama hizo. But anyway, tushasikia from the former manager Gift. Maybe parting shot yenye unaweza taka kuambia mafans, now that we are still waiting for you to manage Stivo Simple Boy, Fresh Barida. And also umesema story ya Fresh Barida bado iko nini?
Well, iko complicated for now kwa sababu at the end of the day pia hii nitakuwa kwa side ya investors, by the way. It's not even fair for them kukuja kuinvest kwa kitu and then akiinvest on akihope that Steve atagain, he is not gaining. Kwa sababu ukweli tu ni honestly, hata saizi tukasema acha hizo drinks zikuje, watu watanunua akijua si anapata pesa. Unajua like kuna hiyo uoga na hiyo concern ya kweli what has been happening.
So umesemaje, Gift? Umesema si anapata pesa. Hizi pesa zinaenda wapi?
For Fresh Barida, anafaa kupata, but unajua the moment kumekuwa na hizi issues za social media, oh, Steve anateseka, investors waliona. So for them they also want to understand, since it's Steve who came up with the Fresh Barida slogan, who is the company registered under? Because unajua kuna Fresh Barida Company Limited kando. Who is the company registered under na structure iko aje? How is that structure to ensure that Steve will be getting his money, unaona? Like they have to ensure that kuna hiyo structure. So that is what they are working on. Once wamemaliza, as I've said, they're supposed to come to have a meeting. Though pia mi na resign from like Fresh Barida Limited.
But umeresign?
No, nilikuwa nimeresign, but unajua kuna process ya kutransfer shares and all. So hope sita change mind.
Hebu change mind umanage Steve. Sasa surely mnataka Steve. Tumeona sasa, tumeona Vaga ndio yeye ameandika ile letter sijui ya kwa he's not going to work with MIB, yeye ndo mwenye MIB.
MIB ni yake.
MIB ni yake. So ameandikia Steve barua ya ku he's not going to work with Steve again. So you guys mnataka aje? Mnataka Steve
But unajua, okay, for me by the way, I'd want to see statement ya account kwa sababu pia unamwacha. Niliona Steve ako kwa flyer ya show ya 8th Tanduri still na the same sofa ya whatever.
Sofa.
So sofa ile ya Mombasa tu ile tulikuwa na ma issues. So siko sure hata agreement ilikuwa nini, kama Steve ilikuwa alipwe, kama still ata perform. So unaona saizi wakisema ati tunakuacha, which is fine, but mnamwacha na nini? Kumekuwa na claims that hajakuwa na pesa. Sawa, pesa imeenda wapi? Kama amekuwa akilipwa fine, kama hajakuwa akilipwa, what is the way forward? Juu unajua mnasema yes, acha atoke kwa management, sawa, Steve anasaidika, but kumbuka rent inafaa kuwa inalipwa. Mimi nataka tu kuelewa pesa imekuwa ikienda wapi. Kama ni Steve amekuwa akilipwa, wanionyeshe tu, kama ni bank Nione statements. Kama ni M-Pesa, nione statement. Kama ni cash, nijue. Unaona? Juu sasa pia ukisema unaenda kuhandle Steve saizi, haujui vile vitu ziko.
Na ameachwa hivyo. Kama anakuja kwa media kusema ana anything na sasa utaanzia wapi?
Exactly. Haujui vile vitu ziko. Unaona, which is not really fair. So for me, kenye tu naomba ni niweze kuunderstand. Juu mimi I talked to Steve, I talked to Atieno na I got their side. So if they are to back this up with maybe data, naweza wasaidia.
Maybe nirudi nyuma kidogo. Ukiwork na Steve, kuna any artist mwenye aliwahi come in kumsaidia, kumsupport? Because pia ukiangalia watu, kuna watu wanasema watu kama kina Khaligraph, kina nani, hawaoni, yani hawaoni kama Steve ni mtu ana need to help, like wakame in, wamsupport hata kimziki ama wamsupport tu venye wanaweza. Kuna msanii yote labda aliye
Sa watacome in aje kama hata wakim inbox IG, yes, direct contact. Maybe walikuja but hatuko aware.
Okay.
Unaona? Juu si Steve wako na account yake. Una get? So maybe walikuja, maybe people want, kwa sababu niko aware that
So mtu amekuwa na account ya Steve ni Vaga?
Vaga ndo unini
Oh, okay.
So maybe walikuja but sisi hatuko aware, but kina watu kama kina Mtumba Man, there's a times kuna watu walikuwa wameoffer kusaidia saidia Steve, but hiyo effort haikumfikia as I'm made to understand. So unaona hizo ndio issues.
So in short kuna vitu, kuna venye Vaga alikuwa na cut inaitwa
Hata Fresh Barida merchandise, by the way, because nakumbuka wengine mlibuy t-shirt mkasupport Steve. Like at some point the project had to stop. Unaona? Juu ilifika point tunashangaa pesa tunatumia kuproduce, but mimi nikiangalia statement sioni hiyo profit na sioni hiyo pesa yenye imerudishwa. So at some point tukasema pia kama Steve haezi hapati hii pesa, wacha ikae.
Wacha ikae.
Unaona?
Okay. Hey, tukimalizia nao, parting shot yako, Gift, and also maybe to talk to your fans wale wana request. They're really requesting. Hata mimi kukutafuta, we mimi nimesumbuliwa na Trudy, hebu tafuta Gift tusikie, and also kama tusikie kama ako ready kuact tena na Steve. Just talk to them.
Okay, for me I'd say, okay, mi sina, like it will just be a long shot juu nataka tu kujua damage imefanyika to what level. Unajua pia brand imekuwa damaged in some way. Na kupata brand, like kupata deal, like ita take a lot kuwa convinced that we are an able team. Unajua, like vile tu Made in Kibera walikuwa na yeye wakafanya damages to the brand, it took a lot for us to convince people that they can trust the management. Unaona? So tena ndo hii damage ingine. So it will also take a lot kuconvince watu, mafans wa Steve, even brands, that Steve is capable of doing the job. Juu kweli kama ni deal, Steve hu deliver. But sasa issue ni watu wenye ni bridge to that deal ndo wana mess up, so yeye anaumia. So for me, first of all, kama amesema mumchangie, mumchangie. Kusema tu kweli, mnataka afanye aje?
Mnasema
Honestly, mnataka afanye aje? Juu kama Atieno alipeana namba yake hapo, be sure that pesa itafikia dem yake, unaona? So mchangieni. Mimi ninawashua nitaenda nione the amount of damage that is there financially, tujue plan ni gani. But if I am to work with Steve, maybe tu uko kwa umbali huko. Yeah.
But at least work na yeye. At least tu.
Ile tu we, but tutajua. Nitaongelesha Lois.
Okay. Utaongelesha Lois. Now tuambie unarudi lini sasa? Gift, Content unarudi lini?
Content. We, okay, honestly siko sure.
What happened? Ukaamua ku mute tu kabisa like
Ni juu kusema kweli, unajua saa zingine unafanya content unapata like umespend a lot, alafu unapata two views. Nyi mafans. So umeenda hadi huko nini?
Lakini
Umeenda hadi Kitui huko kurecord interview, alafu unarudi Nairobi Shakahola, alafu two views surely.
umeenda Shakahola. Two views. Safi.
Ha, sasa at some point nikaona by the way acha tu nikae ni rethink hii maneno.
Umetulia tu. Uko una spend na hakuna kitu na but unajua YouTube is all about, tunaelewa ni kuvumilia. Hata mimi I used guy, hey, mi hata
Napata hapa ka 30 bob. Lakini kusema kweli pia nafanyanga a lot of things kwa sababu unajua pia for me YouTube ilikuwa tu part time.
ume
Unaona? Nafanyanga tu a lot of things, a lot of things. So like I'm trying to be as productive as possible. But nikipata hiyo uwezo nitarudi.
Utarudi. Alright. Sawa sawa mama, thank you so much for sharing your story and I hope watu mumesikia hiyo story. He, we mimi yani hata sijui. Aki niliona hiyo video nikahurumia Steve. I felt so bad.
But honestly, watu tu amsupport honestly financially juu kusema ukweli pali amefika, msipomsaidia mimi sijui nani atamsaidia juu alikuja kwenyu akasema aki mumchangieni na dem yake, so Ng'ang'aneni tu mkijua yeye ndo anaenda kupata hiyo pesa.
Nika
Then wenye wanasemanga, "Oh, kweli Stevo haezi jitetea, Stevo haezi," like, just try to understand that alizaliwa hivyo, unajua, like hakuna kitu anaweza fanya. So it's up to him to just have someone to guide him, na Atieno is also doing a good job, someone to ensure that yes, anapata haki yake.
Atieno ni bibi ya Stevo.
Oh, Atieno ni bibi ya Stevo. Someone to ensure that anapata haki yake and it's diversified and grown, unaona? So watu tu wamwelewe, wache kusema, "Oh, kweli Stevo atakuwa anatumiwa kila siku." Si kupenda kwake.
Okay. Wow. So guys, I hope you've heard everything and thank you so much, Gift, for gracing my show.
Wa, siku hizi unatumia gracing.
Huyu anapenda kubani, huyu anapenda kubani sana, hata leo naona amekuwa serious. Nakumbuka the last interview tulifanya nilikuwa how many subscribers?
Sijui 503.
Ah?
Ukweli.
The last one?
Ile tulikuwa tunacheka huko KNT.
No, the last one ulikuwa unaongelea venye uliacha kuwork na Pretty.
Oh, na Pretty.
So sijui nilikuwa Sijui 10K ama.
Ilikuwa how many subs? Lakini umegrow. Pretty unatutisha hadi nachungulianga tu hivi Instagram, naona YouTube Pretty ana nini, Trudy ana prosper, nasema we dressed by we, nasema we enyewe prosperity is her portion.
Unasema
Muendelee kusubscribe.
Haki wa subscribe, wa subscribe kabisa.
Na muwatch. Views hata afadhali muwatch, watchini hizo videos kabisa. Ndio akipata pesa ananispoil.
Si ndio?
Akinispoil mimi na spoil Steve.
Tushajua anarudi kumanage Steve, hata unafaa ufungue label yako.
Wewe sijasema.
But you used to do a good job. Ulikuwa unafanya kazi poa sana.
Thank you. But honestly kenye inanipea strength ni the fact that watu wenye walikuwa kwa ground wana understand ile effort Lois and I put in. Juu by the way, siwezi kaa hapa niseme ati nilikuwa ninafanya peke yangu, juu like it has taken a lot of work. So it's unfortunate that kenye imehappen imehappen, but unajua everyone deserves a second chance. By everyone namaanisha Steve hapa. So chezeni na pay bill ama ile namba aliwapea.
Mfanye ile kitu, hata Team Trudy mnafaa mtumie Steve kakitu. Kakiru, tutawekea namba ya Atieno pale ama nitatafuta Atieno so that akishaongea awekee namba pale mtumie kakitu. So guys, make sure you subscribe and hata wakufollow pale IG, si ndio?
Bebe mnifollow, mkikuja mniambia hapa vile nililala, sijui nilikula chakula 86K.
Waambie wakufollow.
Mnifollow Gift underscore Nasimiyu.
Lakini we, mbona hujasema?
Acha nikwambie kenye ili happen by the way. Si nikwambia si tulikuja tukapata tukarushwa kwa room ati ingieni hapo. Ilikuwa around sijui 4 am. Ingieni hapo tutaongea asubuhi. Asubuhi tu tunasikia he wakuji kutuongelesha. Tukaambiwa tunaweza kula, tukakulanga tu mashed potatoes na juice.
Hivyo tu.
Chips masala na juice. Kweli tulikaa siku ngapi kabla tupigane? Hivyo tu. The next sasa morning time tunataka kutoka, tunaambiwa kwa sababu kumbuka Steve hakuperform. So Sophie akaenda aka change agreement yenye walikuwa wameweka na Vaga, wakasema ati kama artist hakuperform ati yeye ndo anacater for bill yake. Sisi tukasema hatuko aware na hamkukuwa mmetupatia hiyo contract. So sisi hatuko aware, so sisi hatuwezi lipa. Na hata room tunasikia hata tulibukiwa room ya 70,000. Mimi hata sikukuwa najua ati mimi naweza book room ya 70,000 mimi.
Nani sasa 70 na mmelala watatu?
Hata Steve kalilala kwa kiti.
Nyi mkalala kwa bed.
Sasa tungemsongea Trudy. Ndio mseme Wewe ndio mseme ati wewe Steve ati tumemfanyia fanyia mavitu.
Mngemsongea tu. Kulikuwa na threesome.
But hiyo tu ilikuwa mavitu zao amepanga juu honestly kusema ukweli hatuwezi kula bili ya 86K na tushindwe kulipa kama ni sisi wenyewe tumeamua tunataka kukula hiyo bill, unaona? But saa ilikuwa tu mavitu zao, so achaneni na hiyo story 86K mlini bo.
Ati mlikula 86, but hata nilishangaa kwani mlikula nini?
Ati 86K. Mashed potatoes, mashed potatoes na orange juice, chips masala na orange juice, hizo tu. Do the math.
Peke yake 86.
Ha, ilikuwa tu hizo manini zao hao.
Mnakula sana.
Ati tulikula sijui ya maslay queen.
Hey.
Sisi hata si slay queen. Mwache hizo maneno by the way.
Sawa sawa, mi na Gift hatutamaliza story. Tutamaliza tuanze.
Tugombane hapa.
Tumalize tuanze. But I'm happy to meet you and to see you again. It's been a while. I'm so happy.
Me too.
Naona uko vizuri, you glowing. Hata uko na tuhips.
We, Trudy nataka watu waanze kunitukana. Director usijaribu.
Director haezi choma, uko na tu hips. Hata kutusi, najua ni kwa nini tuwezi onesha huku, lakini hips ziko. Mambo iko tu sawa. So guys, make sure you subscribe. We are road to 100K subscribers. Na mwende mkafollow huyu mrembo.
Mkikuja hapa kuniambia Slay Queen, Una follow.
Gift na Simi. Gift Una follow. And also behind the camera I have my super super director, international director, Gypsum Daya, handsome boy home and away. Unajua ni handsome boy?
Sana. Wewe kama uko single, tafuta Trudy atakuconnect. Kwanza Amevaa t-shirt ya Zara.
Sindio? Handsome boy home and away, tumfollow pia Instagram Gypsum Daya. Sawa sawa guys. Mnifollow pia IG na TikTok. Mwambie bye. Ama mwambie subscribe.
Bye.
Shikilia hii mic, ulishikilia lini?
Bye, by the way, wewe kamekuwa kazito. So guys, sasa niko serious, on a serious note, msupport Stivo, msupport Trudy, and I'm just hoping that this is itakuwa the last time ya kukuwa na issues kama hizi. Thank you for the support that you've given him so far, for the love. Unajua mafans kujiwakilisha pale YouTube. Who knows, hata wakifungua couple channel tutawaita msubscribe. Ndio msiseme anateseka juu YouTube itakuwa inamlipa. Anyway, that is it for today's video. Kindly subscribe to this channel and I will catch you in the next one. Bye.